Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kabla sijasoma taarifa ya kamati, naomba taarifa yote kama ilivyoandikwa ingie katika taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 kifungu cha 9 ya kanuni za Bunge za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, kwa niaba ya mwenyekiti naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo fungu 96 kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025 na kuliomba Bunge lako tukufu lipokee taarifa hii na kuikubali ili hatimaye liidhinishe bajeti ya wizara hii. Mheshimiwa Spika, msingi wa taarifa hii unatokana na masharti ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, kanuni ya 6(1)A ikisomwa pamoja na kanuni ya 7(1)A ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge inaipa kamati jukumu la kufanya uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti na makadirio ya wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukidhi masharti ya kanuni niliyotaja, nafurahi kulijulisha Bunge lako tukufu kuwa tarehe 22 Machi 2024 kamati ilipokea na kujadili taarifa ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Katika hatua hiyo, kamati ilifanya uchambuzi wa kina na matokeo yake ni taarifa hii yenye maoni na ushauri. Mheshimiwa Naibu Spika, muundo wa taarifa hii umezingatia masharti ya kanuni ya 142 kuhusu muundo wa taarifa yoyote ya kamati inayowasilishwa bungeni. Kwa msingi huo, taarifa ninayowasilisha imegawanyika katika sehemu kuu zifuatazo. Sehemu ya kwanza inatoa maelezo ya jumla na kuonyesha msingi, muundo wa taarifa pamoja na namna kamati ilivyofanya kazi. Sehemu ya pili inabainisha matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025, na sehemu ya tatu inabainisha maoni na ushauri wa kamati na kumalizia kwa hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muundo huo Bunge linaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuitumia taarifa hii wakati wa majadiliano. Mtiririko wa maudhui umewekwa kwa namna rahisi ya rejea na matumizi ya Bunge. Uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa makadirio ya mapato na matumizi. Mheshimiwa Spika, sehemu hii inafafanua matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji na makadirio ya mapato na matumizi. Katika uchambuzi huo, ufafanuzi unabainishwa kuhusu hali ya uzingatiaji wa ushauri wa kamati, utekelezaji wa miradi ya maendeleo na hali ya upatikanaji wa fedha kutoka hazina. Aidha, uchambuzi zaidi unaonyesha kuhusu uwiano katika makadirio ya matumizi ya maendeleo na matumizi ya kawaida kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu hii inaripoti matokeo ya shughuli kuu tano zilizotekelezwa na kamati kama ifuatavyo. Moja, hatua iliyofikiwa katika uzingatiaji wa ushauri uliotolewa na kamati kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mbili, hali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyoidhinishiwa fedha kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Tatu, hatua iliyofikiwa katika ukusanyaji wa maduhuli kwa kipindi cha Julai 2023 hadi Februari 2024. Nne, upatikanaji wa fedha kutoka hazina, na tano, Hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa kazi zilizopangwa kufanyika kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa urahisi wa ufuatiliaji na uamuzi wa kibunge, naomba kubainisha matokeo ya uchambuzi kama ifuatavyo. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilitembelea na kukagua jumla ya miradi ya maendeleo mitatu iliyopo chini ya wizara hii ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam kuanzia tarehe 18 hadi 19 Machi 2024. Katika mwaka wa fedha 2023/2024, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 11.8 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo sawa na asilimia 33.4. Ufafanuzi zaidi kuhusu miradi unaambatishwa pamoja na taarifa hii kwenye kiambatisho namba 1. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa hali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo unaonyesha mambo yafuatayo. 1. Upatikanaji wa fedha za miradi ya maendeleo kwa bajeti nzima ya wizara haulingani na uwiano wa kiasi cha fedha za miradi ya maendeleo kilichopokelewa. Kiasi cha fedha kilichoidhinishwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kilikuwa asilimia 33.4 ya bajeti yote na kiasi kilichopokelewa kilikuwa asilimia 66 ya fedha zote zilizopatikana. 2. Mwenendo wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo hauendani na kipindi cha utekelezaji. Hadi kufikia mwezi Februari 2024, fedha zilizopokelewa ni asilimia 66 ya bajeti ya maendeleo katika kipindi cha utekelezaji. Mtiririko huo unaonekana katika jedwali namba 1. 3. Makadirio ya baadhi ya gharama kwa miradi inayotekelezwa na wizara hii hayatolewi kama ilivyokusudiwa kutekelezwa. Kwa mfano, mradi namba 6504 unahusu ujenzi wa kituo cha mazoezi na kupumzikia wananchi, unatekelezwa kwa msingi wa makadirio ya mwaka wa fedha 2023/2024. Hadi kamati inakwenda kukagua mradi huu, hakukuwa na kiasi cha fedha chochote kilichotolewa kutoka hazina. Mwenendo wa upatikanaji wa fedha usioridhisha unakwamisha utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, swala la ufinyu wa bajeti kwa miradi iliyopangwa kutekelezwa linahitaji kuangaliwa kwa kina kama inavyoonyeshwa katika kielelezo namba 1. Hali ya uzingatiaji wa ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, katika kikao cha kamati na wizara kilichofanyika tarehe 6 Juni 2023 wakati wa kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2023/2024, kamati ilitoa ushauri wa masuala mbalimbali kwa lengo la kuboresha utekelezaji wa majukumu ya wizara hii. Jumla ya mapendekezo 14 yalitolewa na kamati. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba sehemu ya ushauri umefanyiwa kazi na sehemu nyingine utekelezaji wake unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na utekelezaji mzuri wa ushauri wa kamati, upo ushauri ambao unahitaji kufanyiwa kazi zaidi na serikali. Mathalan, serikali kuhakikisha fedha zinazotolewa kutokana na michezo ya kubashiri matokeo ya michezo, yani sports betting, zinatolewa kwa kadri zinavyokusanywa katika kipindi husika ili kuiwezesha wizara kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hata hivyo, kamati haijaridhishwa na maelezo yaliyotolewa na serikali na hivyo kusisitiza serikali iendelee kufanyia kazi ushauri huo. Ukusanyaji wa maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo fungu la 96 ilikadiria kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 6.9. Hadi kufikia Februari 2024, wizara, idara na taasisi zilizo chini ya wizara zilikusanya shilingi bilioni .9 sawa na asilimia 71.422 ya lengo la makusanyo. Upatikanaji wa fedha za matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, taswira halisi ya mwenendo wa upatikanaji wa fedha unaonyeshwa katika kielelezo namba 3. Uchambuzi unaonyesha kuwa upatikanaji wa fedha kutoka hazina ulikuwa wa kuridhisha kwa kuwa hadi kufikia mwezi Februari 2023 kiasi cha fedha kilichopatikana kilifikia asilimia 71 ya kiasi kilichoidhinishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini kuwa kwa mwaka wa fedha 2023/2024 utekelezaji wa mipango na majukumu uliendana na fedha zilizotengwa na kwa ujumla utekelezaji unaendelea vizuri na ufanisi wake unaonekana. Uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii ulifanyika kwa kuzingatia kazi zilizopangwa kutekelezwa kwa mwaka wa fedha husika. Uzingatiaji zaidi uliwekwa katika maeneo yafuatayo: 1. Makadirio ya ukusanyaji wa maduhuli. 2. Makadirio ya matumizi kwa ajili ya gharama za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na 3. Makadirio ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo yaliyofanyiwa uchambuzi yalizingatia majukumu ya msingi ya wizara pamoja na mwelekeo wa jumla wa taifa. Aidha, utekelezaji, utendaji kazi na ufanisi wa wizara katika kutekeleza majukumu yake utakuwa na tija endapo serikali itatenga fedha za kutosha na kuzitoa kwa wakati kadri zitakavyoidhinishwa na Bunge lako tukufu kwa kuzingatia mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii. Makadirio ya maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2024/2025 Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inakadiriwa kukusanya shilingi bilioni 8 na uchambuzi wa kamati umebaini kuwa makadirio ya makusanyo ya maduhuli kwa mwaka wa fedha 2024/2025 yameongezeka kwa asilimia 17.2 ikilinganishwa na makadirio ya makusanyo kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Ingawa bajeti ya matumizi ya wizara imeongezeka kwa asilimia 13 katika kipindi cha mwaka wa fedha unaokwisha, ukusanyaji wa maduhuli hauna dalili ya kufikia lengo, kwani hadi kamati inachambua bajeti hii wizara ilikuwa imekusanya asilimia 57 tu. Kamati inasisitiza kuwa wizara iongeze kasi ya ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Makadirio ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka wa fedha 2024/2025 Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inakadiriwa kutumia shilingi bilioni 285.3 na kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 11.2 sawa na asilimia 4. Matumizi mengineyo yanaombewa jumla ya shilingi bilioni 15.8 sawa na asilimia 6, na miradi ya maendeleo zinaombwa jumla ya shilingi bilioni 258.1 sawa na asilimia 90. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa bajeti ya fungu 96 imeongezeka kwa asilimia 705 kutoka shilingi bilioni 35.4 mwaka 2023/2024 hadi kufikia shilingi bilioni 285.3 mwaka 2024/2025. Aidha, ongezeko zaidi linaonekana katika fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo ambazo zimeongezeka kwa asilimia 2082 kutoka shilingi bilioni 11.8 hadi shilingi bilioni 258.1. Hata hivyo, kwa mwaka wa fedha 2024/2025 makadirio ya mishahara yameongezeka kwa asilimia 17. Vile vile bajeti ya matumizi mengineyo imeongezeka kwa asilimia 13.
Makadirio ya matumizi ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilichambua makadirio ya jumla ya shilingi bilioni 258.1 kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo inayopangwa kutekelezwa na wizara kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 70 ya ongezeko la fedha za miradi ya maendeleo limechangiwa na bajeti ya ujenzi wa viwanja vya Arusha na Dodoma. Kamati inaipongeza serikali kwa kuona umuhimu wa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa viwanja hivyo, ambapo kwa kiasi kikubwa vitasaidia kuwa na miundombinu ya michezo na kuwezesha Tanzania kuwa mwenyeji wa fainali za mpira wa miguu za Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON 2027. Aidha, ujenzi huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020-2025 aya ya 243A. Uchambuzi wa bajeti ya wizara na ulinganisho wa mpango wa maendeleo wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilifanya ulinganisho wa bajeti ya wizara dhidi ya bajeti ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2024-2025 kuona ni kwa kiasi gani unaathiri bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kielelezo namba 7 kinaonyesha ulinganisho wa bajeti hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchambuzi wake kamati imebaini kuwa wakati bajeti ya matumizi mengineyo ya taifa ikiwa inaongezeka kwa asilimia 25, bajeti ya matumizi mengineyo ya wizara hii imeongezeka kwa asilimia 6 tu. Pili, wakati bajeti ya maendeleo ya taifa ikiwa imeongezeka kwa asilimia 25, bajeti ya maendeleo ya wizara hii imeongezeka kwa asilimia 90. Tatu, wakati bajeti ya mishahara ya taifa ikiwa imeongezeka kwa asilimia 24, bajeti ya mishahara ya wizara imeongezeka kwa asilimia 4 tu. Na nne, kwa ujumla, wakati bajeti ya taifa ikiwa imeongezeka kwa asilimia 11.2 kutoka shilingi trilioni 44 mwaka 2023-2024 hadi shilingi trilioni 29 mwaka 2024-2025, bajeti ya wizara imeongezeka kwa asilimia 705 kutoka shilingi bilioni 35.4 mwaka 2023-2024 hadi shilingi bilioni 285.3 mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hizi mbili zinatupa tafsiri kuwa pamoja na kuwa kuna ongezeko la bajeti ya taifa, bajeti ya wizara imepewa kipaumbele zaidi hasa katika miradi ya maendeleo. Kamati inashauri kuwa fedha hizo zitolewe kwa wakati kama zitakavyoidhinishwa na bunge lako tukufu. Maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya uchambuzi wa kina kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2024-2025, kamati inatoa ushauri, maoni na mapendekezo kama ifuatavyo. Kwanza, upatikanaji wa fedha za maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na serikali kuongeza bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2024-2025, bado kamati inasisitiza kuwa fedha zote zilizoidhinishwa na bunge lako tukufu kwa mwaka wa fedha 2023-2024 zitoke kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo kabla ya mwaka wa fedha kumalizika. Pili, Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kuwa lugha ya Kiswahili imechaguliwa kuwa ni mojawapo ya lugha za mawasiliano katika nchi za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, yani SADC, na nchi mbalimbali kama vile Afrika Kusini zimeanza kutumia lugha hii. Baraza la Kiswahili Tanzania ndiyo nyenzo muhimu katika kubidhaisha lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi. Kamati inaamini kuwa ni lazima kama taifa tuwe na dhamira ya dhati ya kuwekeza na kutoa kipaumbele katika kubidhaisha Kiswahili. Kutokana na umuhimu wa lugha hii, kamati inashauri ifuatavyo. Kwanza, BAKITA iweke mikakati ya makusudi ya kubidhaisha lugha ya Kiswahili kwa kuzalisha wakalimani wengi zaidi ambao watakuwa na uwezo wa kufahamu lugha zaidi ya moja kwa ufasaha, ikiwa ni pamoja na kuongeza nyenzo muhimu za kufundishia. Pili, ili kufanikisha kubidhaisha Kiswahili, serikali ianzishe dawati la Kiswahili katika kila ubalozi kama wenzetu China wanavyofanya. Aidha, katika kuimarisha matumizi ya Kiswahili fasaha na sanifu kwa waandishi wa Kiswahili kitaifa, kikanda na kimataifa, kamati inasisitiza kuwa wizara itumie balozi zetu kujenga ushawishi wa vyuo vikuu vya nje ya nchi pamoja na taasisi zingine kufundisha Kiswahili kama somo katika vyuo na taasisi hizo. Na tatu, serikali iongeze bajeti ya BAKITA ili kuongeza kasi ya kubidhaisha Kiswahili ndani na nje ya nchi. Uwanja wa michezo wa Taifa, Benjamin Mkapa Stadium. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inasikitishwa na hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambayo inapelekea wasiwasi mkubwa wa kutokamilika kwa wakati kwa kuwa mwenendo wa mkandarasi huyu ni wa kusuasua. Kamati imebaini kuwa upo upungufu wa bajeti ya kutekeleza mradi ambapo mwaka 2023 2024 uwanja ulitengewa jumla ya shilingi bilioni 1.2 pekee, hali inayopelekea uhitaji fedha nje ya bajeti ili kuendelea na utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na serikali kuchukua hatua mbalimbali katika uwanja huo, bado kamati inaona kuna uhitaji mkubwa wa matumizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya michezo ya kimataifa ya timu za taifa kwa vilabu vyetu. Katika kutatua changamoto hizo, kamati inatoa ushauri ufuatao. Moja, fedha zote zilizoidhinishwa na bunge lako tukufu kwa ajili ya ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa zipatikane kwa wakati. Mbili, serikali iandae mkakati wa kuboresha viwanja vingine vyenye hadhi ya kuendesha mashindano ya kimataifa ili kupunguza mfululizo wa matumizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tatu, kamati inaitaka wizara kuhakikisha inasimamia kwa karibu ukarabati wa uwanja na unakamilika kwa muda uliopangwa. Na nne, management ya uwanja wa Benjamin Mkapa ihakikishe inafanya ukarabati wa uwanja mara kwa mara kadiri inavyohitajika ili kuepuka gharama kubwa zisizo na lazima. Uwanja wa mpira wa miguu Arusha. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishukuru na kuipongeza serikali kwa kutekeleza azma ya kuboresha michezo nchini pamoja na kujenga viwanja vya kisasa vya michezo. Kwa mfano, ujenzi wa uwanja wa Arusha utakaokuwa na uwezo wa kuchukua mashabiki 30,000. Ni rai ya kamati kuwa serikali izingatie umuhimu wa kutoa fedha za ujenzi wa uwanja huo kama zitakavyoidhinishwa na bunge lako tukufu. Michezo ya kubashiri. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2020, serikali ilipitisha Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupokea 5% ya mapato yatokanayo na kubashiri matokeo ya michezo, yani sports betting, inayosimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa ikiomba fedha hizo kutoka hazina, lakini hawapatiwi fedha zote 5% kama sheria inavyotaka. Kwa mfano, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 katika kipindi cha Julai 2023 hadi Februari 2024, wizara ilipokea shilingi bilioni 3.6 pekee. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokupokelewa kwa fedha hizi kwa wakati kumeathiri kwa kiwango kikubwa utekelezaji wa majukumu ya wizara hii, ikiwemo kushindwa kutekeleza jukumu lake kuu la kugharamia timu za taifa, ikiwemo timu ya mpira wa miguu kwa wanaume ambayo ina gharama kubwa za uendeshaji. Kamati inapendekeza maoni mahususi katika eneo hili kama ifuatavyo. Moja, serikali itoe fedha hizo kwa wakati kama ilivyoelezwa na sheria iliyopitishwa na Bunge. Pili, kwa kuwa mapato yatokanayo na michezo ya kubashiri yametajwa katika sheria ya Baraza la Michezo la Taifa iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2021, kamati inashauri wizara kupitia BMT ifanye mchakato wa utungaji wa kanuni kwa ajili ya kusimamia sheria ya mfuko wa maendeleo ya michezo pamoja na mapato yake. Programu ya mtaa kwa mtaa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Katika kukuza na kuendeleza michezo nchini, lakini bado kuna changamoto ya ukosefu wa fedha za kuendesha programu ya mtaa kwa mtaa ambayo ni suluhisho la uibuaji wa vipaji. Kamati inashauri serikali ifanye yafuatayo. Kwanza, izitake halmashauri zitenge fedha za kutosha za kuwezesha mashindano haya kufanyika katika ngazi husika, na pili, iweke utaratibu kutafuta wafadhili watakaosaidia programu hii kufanyika. Mfuko wa Utamaduni na Sanaa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inapongeza na kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuanzisha na kuupatia fedha Mfuko wa Utamaduni na Sanaa. Mfuko huu utasaidia kuinua ubora wa kazi za utamaduni na sanaa ili ziweze kujiendesha kibiashara, kutengeneza ajira pamoja na kuchangia pato la taifa. Na kamati inashauri serikali ihakikishe inasimamia vizuri matumizi ya fedha hizo ili ziweze kuleta tija ya kweli kama ilivyokusudiwa na Mheshimiwa Rais katika azma yake ya kuendeleza wasanii. Lakini pili, serikali iandae na kuwasilisha bungeni mswada wa sheria ya mfuko wa utamaduni na sanaa na wenye maudhui ya kulinda mfuko wa sanaa. Mfuko wa maendeleo ya michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na umuhimu wa mfuko wa maendeleo ya michezo katika sekta ya michezo nchini, kamati inashauri yafuatayo. Serikali iendelee kutenga bajeti ya mfuko ili kuimarisha michezo, kufadhili timu nyingi zaidi na masuala yote yanayohusu michezo ya kitaifa. Na pili, Baraza la Michezo la Taifa liweke mikakati itakayowezesha kuongeza mapato ya mfuko kutokana na fursa zilizopo ili kusaidia shughuli za maendeleo ya michezo. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, nachukua fursa hii kukushukuru kwa kunipa nafasi kwa ajili ya kuwasilisha taarifa hii. Aidha, nawashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo ambao maoni yao, ushauri na ushirikiano wao umewezesha kukamilisha kwa taarifa hii. Naomba majina yao kama yalivyoorodheshwa katika taarifa hii yaingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya mwenyekiti na wajumbe wa kamati, napenda kumshukuru Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Dr. Damas Ndumbaro na naibu wake Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Katibu Mkuu wa Wizara ndugu Gerson Msigwa, Naibu Katibu Mkuu Dr. Suleiman Hassan pamoja na watendaji wengine wa wizara kwa ushirikiano mkubwa walioipa kamati katika kutekeleza majukumu yake na kwa usimamizi mzuri wa majukumu ya wizara kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge wakiongozwa na Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake vema wakati wote ilipokutana na hata wakati wa utayarishaji wa taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo sasa naliomba bunge lako tukufu lipokee taarifa hii, lijadili na likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja na ninaomba kuwasilisha. Asante sana.